Baada ya kuteuliwa katika Wizara ya Afya na Rais William Ruto, Daktari Deborah Mulongo Barasa amekuwa wa pili katika msasa wa mawaziri wateule baada ya waziri mteule wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki. Deborah ameweka wazi kuwa endapo ataidhinishwa na bunge atashirikiana na washirika husika kumaliza ufisadi katika Wizara ya Afya. Tazama.
Will you support, if confirmed, to create?
Akipokea maswali yenye uzito kuhusu wizara aliyeteuliwa kuiwakilisha, waziri mteule wa Wizara ya Afya, Daktari Deborah Mlongo Barasa amejikakamua kuyajibu maswali akiyesubiri hatima yake.
Them by the names.
Go ahead.
Deborah ambaye amekuwa mtaalamu katika sekta ya magonjwa ambukizi kwa zaidi ya miaka 18 sasa aliteuliwa na Rais William Ruto wiki zilizopita kumrithi Susan Nakhumicha katika Wizara ya Afya. Wizara ambayo imekuwa ikipitia changamoto kadhaa, madaktari wakigoma na kuandamana kutokana na hali duni ya kazi.
Mlongo Barasa. I am a qualified medical doctor. I have more than 18 years medical expertise and public health professional background.
Akijibu maswali kuhusu bima mpya ya afya, Barasa amesema kwamba kuna umuhimu wa kuhusisha jamii katika kutekeleza maamuzi, akirejelea uhamisho kutoka kwa bima ya afya ya NHIF hadi kwa bima mpya SHIF, akisisitiza kuwa ushirikishaji wa wadau muhimu ni bora zaidi. Aidha, amesisitiza utumizi wa teknolojia na kuhusisha wataalamu wenye ujuzi wa teknolojia ili kuhakikisha uwazi katika sekta ya bima ili kuzuia wizi wa bima ya NHIF.
The challenges. We need to look at the misinformation and counter it. We need to engage the community. And one of the people in the community that we can use are the community health promoters. I am a beneficiary of Linda Mama, and my daughter is a beneficiary of Linda Mama. And so I'm an advocate of it. And I will ensure that it's incorporated if SHIF is rolled out.
Barasa pia ameahidi kufanya kazi kwa uadilifu kulingana na sheria. Deborah Mlongo ataichukua nafasi ya aliyekuwa waziri Susan Nakhumicha aliyefutwa Julai tarehe 11 na Rais William Ruto. Ronnie Mathenge, Runinga ya KU.